Mzizi wa timu, sio? Umenielewa? Leo hii timu yetu ina performance ambayo haturidhiki nayo, lazima tuuoji wao fulani, labda kiongozi fulani ameingia uwanjani. Hapana, yaani tuna maswali ya msingi ya kuhoji na tunapaswa kujibiwa. Kwa nini timu yetu inacheza hivi? Tunamhoji nani? Sisi tutaanza na uongozi wetu ambao uko madarakani. Kwa nini timu yetu inacheza hivi? Kama kweli wachezaji wanalipwa mishahara, wachezaji wanalipwa posho zao, wachezaji wanalipwa marupurupu yao, wachezaji wanalipwa kile ambacho wanastahiki kupewa, na wao kama viongozi, kwa nini wanaendelea kuridhika na namna ambavyo timu inacheza kama wanawatimizia kila kitu? Nini ambacho wanapaswa kufanya? Ni lazima wakubali kutake action. Yaani kuna wakati hatuhitaji muda mwingi wa kujieleza, lazima utake action kama kiongozi, sawa sawa, uangalie kwa namna gani timu itarudi kwenye uimara wake. Simba yetu sasa hivi haina mwalimu wa fitness, yaani wachezaji wetu wana weight, wachezaji wana weight kubwa sana. Kwa haraka tunastahili kupata kocha wa viungo, na si kocha tu, kocha wa viungo ambaye atakuja kufanya kazi kubwa, kwa sababu wachezaji wetu kwenye swala la weight wanahitajika kufanyiwa kazi kubwa sana. Sawa sawa. Ukisema uchovu, yani uchovu huu umepitiliza. Ukienda kwa wana Simba wengi, mashabiki wengi wa Simba hawalalamiki kuhusiana na draw, wanalalamika namna timu yao ina perform. Sasa kwa hiyo mchezo wa leo watu wamekuja kwa uchache, kwa kile ambacho msemaji wetu amejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuwaita, wamejitokeza kwa uchache, lakini leo pia wamekuja kuvunjwa moyo. Kwa nini? Kwa namna timu ambavyo imecheza. Yaani ingekuwa tumecheza mpira tukapata sare, it's okay. Bro, hatujacheza mpira wowote. Ile Simba yetu imepotea. Simba yetu imeondoka kwenye ufalme wake. Nani wa kuirudisha? Lazima uwe na management iliyokuwa imara na yenye kufanya maamuzi. Sasa hivi tunaweza tukasema Simba tunakosa ile power of the leader. Sasa nimepiga na kizungu ili uone nimepagawa
Kizungu iko manake Vida.
na kimenyooka. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Ali Mzuri, unachokiangalia hapa ni kwamba hatujaridhishwa na performance. Timu yetu inacheza chini mno, inacheza chini sana. Hii sio Simba ambao wana Simba tumeizoea. Lazima ikubali kubadilika, na mabadiliko haya yanabidi yaanzie juu, yashuke chini. Kama unamtimizia mchezaji majukumu yake alafu hakupi unachostahili, tunapaswa ama wanapaswa viongozi wawajibike kuwawajibisha wachezaji. Yaani wewe unamlipa mchezaji sijui milioni 200, milioni mshahara, milioni sijui 10, sijui 20, unamlipa sijui bonus sijui unamtimizia kila kitu, alafu hakupi ambacho wewe unastahili kupata, na wewe ndio umemwajiri. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wao pia wanapaswa kuwajibika katika hili. Hatujaridhishwa na kiwango. Yaani bro, leo hii tutaongea, tutapiga makelele, lakini ni lazima viongozi wetu warudi mezani. Hii timu kuna kitu ambacho kinaendelea sio cha kawaida. Ni matokeo ya mpira, lakini kwa performance kiukweli inatutia mashaka wana Msimbazi.
K. Bana K, tumeona Israel Mwenda ameanza.
Yes.
Maana kulitokea maneno hapa kama Kapombe wamechoka, Shabalala wamechoka.
Yes.
Haya, leo tumeona kuna sehemu ya kikosi kimebadilishwa. Tumeona Shefon Malone amehamia kwenye eneo la kiungo, alianzia pale nambari 6, lakini bado performance imekuwa down.
Yeah. Yes.
Sasa ile dhana kwamba kuna baadhi ya maguji wamechoka wapumzishwe, na wamepumzishwa guji mmoja leo, lakini bado wana Simba unaona bado Mwenda hajafika kwenye ile daraja la kuridhisha.
Wachezaji wenyewe, ngoja mjibu wachezaji wenyewe
Kwanza huwezi kubadilisha mfumo kwa siku moja. Huwezi, of course, kwa sababu hii ni Champion League. Unahitaji alama tatu za jasho na damu. Hata goli lifungwe kwa kiuno, ila unahitaji alama tatu.
mtatu.
Mwalimu amefanya rotation ya mfumo kubadilika, lakini haijasaidia. Tunarudi pale pale, wachezaji wetu wanatuangusha na hatuna nguvu ya kuwawajibisha wachezaji. Hiyo nguvu wanayo viongozi tu. Wanavyoendelea kukaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Ni lazima wa take action. Hiyo ni lazima, yani wakubali wakatae, lazima wachukue maamuzi.
Na lazima wawajibike, wakubali wakatae, lazima wawajibike. Wanavokaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Leo hii mshabiki wa Simba hata akisema sijui mchezaji gani ni mbovu, mchezaji gani sijui hafai, mchezaji gani yuko hivi, kikubwa ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza, hakuna shabiki anaweza kuwajibika.
Kwa hiyo sijui sababu ni nini, maana ingekuwa tuna mechi za ligi unaweza kusema walikuwa wamechoka kwenye ligi, lakini nafikiri ligi ilisimama kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo sasa hivi ni kocha ni kujitafakari na kupima uwezo wa timu yake. Kama tutaendelea na mwenendo huu, sidhani kama tutakuwa na matumaini yote ya kufika mbali.
Nafikiri labda kocha wa fitness kakosekana pale Simba, ndio maana wachezaji wengi wamekuwa hawana ule fitness moja kwa moja.
Inawezekana kama hamna kocha wa fitness, mpira wa kisasa hutoweza kucheza mpira, sababu mpira wa kisasa ni mpira wa spidi, unataka mchezaji awe na stamina. Sasa kama mchezaji asipokuwa fit 100% hawezi kukupa 100% kwenye mechi. Inawezekana pia ikawa sababu hiyo ya kuona timu inacheza vizuri, baada ya dakika 60 70 inaanza kuchoka.
Na ulivyoangalia mpira kwenye idara ya kwenye substitution, tumeona the way walivyofanya kocha substitution zilikuwa ni sahihi kwa Simba, maana baada ya kuingiza baadhi ya substitution wameconcede goli moja.
Ilibidi afanye hivyo kwa sababu alikuwa anahitajia ushindi. Kwa hiyo ikabidi lazima awe anatafuta solution nyingine au plan ya pili, plan B. Umeona eh? Ndio maana ukaona akajaribu kuingiza wachezaji wa mbele zaidi, akaingiza Chama, akamixon, akaingiza Boko. Yote hii kina nani huyu wa Zambia, Phiri, yote kwa sababu nini? Alikuwa anataka apate goli, lakini kwa bahati mbaya ndo tena jamaa akapata goli, ikawa micha imebadilika.
Umeintroduce kocha mpya, unafikiri kocha kwa matokeo hayo kuanzia mechi ya Yanga, mechi na Namungo na mechi hapa, unafikiri kitu gani ambacho kocha akienda kwenye timu akifanye?
Nafikiri kocha mpya atakuja yeye na ana falsafa yake, ataitizama vizuri na sina shaka atajua anzie wapi, umeelewa? Atajua anzie wapi, ameshaona mechi ya leo, atatizama video. Kama hamna kocha wa fitness, mpira wa kisasa hutoweza kucheza mpira, sababu mpira wa kisasa ni mpira wa spidi, unataka mchezaji awe na stamina. Sasa kama mchezaji asipokuwa fit 100% hawezi kukupa 100% kwenye mechi. Inawezekana pia ikawa sababu hiyo ya kuona timu inacheza vizuri, baada ya dakika 60 70 inaanza kuchoka.
Na ulivyoangalia mpira kwenye idara ya kwenye substitution, tumeona the way walivyofanya kocha substitution zilikuwa ni sahihi kwa Simba, maana baada ya kuingiza baadhi ya substitution wameconcede goli moja.